Kuna watu wamesikia sauti ya Mungu, anaenda kushaurisha mtu. Huyo mtu unayemshaurisha yeye hakusikia wala hakuwepo. Ni wewe uliyesikia, unatakiwa kutimiza maagizo ya Bwana ili usione baraka zake. Sema amina nyingine. Sema amina tena. Sikia, nimejifunza hiki kitu mimi kimenigharimu miaka mingi. Kuna wakati kuna mambo mengine sio ya kumwambia mume wako wala mke wako. Ukimwambia anaweza kukwamisha ndoto zako na ukajuta maisha yako yote. Kuna mambo ya kushauriana na kuna mengine hayahitaji kushauriana. Sikiliza, ninayatoa wapi? Ibrahimu hapa hakwenda kwa mke wake kumwambia Sara, Mungu amesema tumtoe Isaka. Asingekubali. Hivyo unajua uzazi wewe. Mtoto amekaa tumboni miezi 9, alafu tumeomba miaka 100. Wewe Ibrahimu, si umechanganyikiwa wewe? Si umechanganyikiwa? Si kama leo Majaliwa naambiwa amechanganyikiwa kuacha kazi. Hivi huyu mwalimu kweli? Mpaka unajua jana nimepigiwa simu mpaka wanasema hivi, eti DO afisa elimu amesema hivi, tunataka tufanye utaratibu twende huko huko Dar es Salaam tukamtafute, tumchukue, tumpeleke hospitali ya Mirembe, labda tukampime. Inaweza akili zake haziko sawa sawa. Sijachanganyikiwa, nina akili timamu, lakini ninajua ninakoelekea. Sema amina nyingine. Unacheza na sauti ya Mungu wewe. Siku moja Mungu alinionyesha vitu vya ajabu, akaniambia ukitekeleza hayo ninayokuambia, kuna mahali nakupeleka. Kuna mahali nakupeleka, lakini ukikaidi utabaki hapo hapo. Na kile nilichoweka ndani yako nitakitoa, nimwekee mtu mwingine, unabaki kama kopo. Mungu anachohitaji ni utii. Anasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Unaweza kutoa milioni 50 lakini usitii. Muulize Sauli kilichomtokea. Akashindwa kutii maagizo ya Mungu. Mungu akasema nimekukataa. Ni hatari sana kukataliwa na Mungu. Bora ukataliwe na dunia na wanadamu wote na serikali, usikataliwe na Mungu. Sema amina nyingine. Sema amina tena. Mungu akikukataa ni hatari sana. Atapiga mavi usoni mwako. Utaishi maisha ya ajabu sana. Mungu anaona wewe unakuelekea, amekuwekea hazina mahali. Anakuambia mwanangu, fuata maelekezo, pita hapa, ukitoka hapa nenda hapa, ukitoka hapa kuna mahali nakupeleka pale. Yeye ndo anapajua. Sikiliza, yeye kwa sababu ndo anapajua, ndo anakupa maelekezo ili uende mahali sahihi. Usiende kwa akili zako. Kuna watu wanafanya biashara kwa akili zao. Msikilize pia Mungu anasema nini juu ya biashara yako. Sema amina. Ukiona Mungu amekataa biashara, muulize ni wapi niende ambapo kuna hatima yangu. Sikiliza, kufanikiwa sio kufanya biashara kwa nguvu nyingi sana au miaka mingi sana au kuwa na mtaji mkubwa sana. Kufanikiwa ni kufuata maelekezo ya Mungu anasema nini.